Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrendi huko katika mitandao ya kijamii. Kubwa bwana ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, tizi linalopigwa huko katika jiji la Ismailia nchini Misri. Bila shaka ni ujumbe tosha kwa watani zao Young Africans, maana huu ni ubaya ubwela. Wachezaji wa Simba wanaonekana wakipiga tizi hilo kikatili zaidi na kwa roho mbaya zaidi, na hii wakionyesha wanalihitaji sasa taji la ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kulikosa kwa misimu minne mtawalia. Na baadhi ya mastaa ambao wanaonekana wakipiga tizi la kufa mtu ni wale ambao wamesajiliwa msimu huu. Hawa hakika ni mastaa ambao wana hamu kubwa ya kuona kwa kiasi gani wanaipeperusha vema bendera ya Simba Sports Club na nembo yake katika uga wa michezo wa ligi kuu pamoja na michuano ya Afrika. Lakini usisahau Elie Mpanzu, Kibu, Dennis Prosper, pamoja na wachezaji wengine kadha wa kadha ambao wanaonekana katika mazoezi haya mepesi mepesi. Gusa achia twende kwao, kwa maana unapiga mpira mara moja, one touch, one touch, one touch, one touch, alafu unamwachia mwenzio, mpira unaenda mbele. Hapo bila shaka tunazungumzia kwamba tayari unauliza ngapi huko, ndio wanachokifanya hivi sasa, kama picha wanavyoweza kuziona wachezaji hawa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na miongoni mwao ni baadhi ya mastaa ambao ni wageni ama usajili mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi ambao kwa namna moja ama nyingine wanaonyesha uwezo wao na sababu ya Simba kuwasajili ni nini, ndicho wanachoweza kukionyesha hapa kwamba bwana, sisi tumesajiliwa na Simba kutokana na uwezo huo. Wanajaribu pia kumwonyesha kocha Fadlu Davids uwezo wao ili wajihakikishie kupata namba katika kikosi cha Fadlu Davids ambacho kitakuwa kinapangwa kadiri michezo itakavyokuwa inawakabili mbeleni. Kumbuka Simba Sports Club inaingia katika msimu mpya unaotarajiwa kuanza mwezi ujao, huku ikiwa na historia mbaya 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 kwelikweli, historia ya kupoteza mara tano mfululizo mbele ya watani zao Young Africans, lakini pia historia ya kupoteza mara nne mtawalia ubingwa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na ubingwa kombe la FA, lakini hawana rekodi nzuri kwenye kutoa ubingwa wa ngao ya jamii wanapokutana Young Africans katika siku za hivi karibuni. Hivyo basi kocha Fadlu Davids ana kibarua kizito, lakini pia kumbuka msimu uliomalizika kocha Fadlu Davids alikikuta kikosi cha Simba Sports Club, kwa maana wakati yeye anafika na wachezaji nao walikuwa wakiwasili, na asilimia 80 walikuwa ni wachezaji wapya kabisa ndani ya kikosi hiko, ukiachia mbali wachache sana ambao walikuwa ni wenyeji kama vile Mohamed Hussein Zimbwe Jr, Shomari Kapombe pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Hao ni walikuwa wachezaji ambao kidogo kina Mzamiru Yassin walikuwa kidogo ni wakongwe, lakini asilimia kubwa walikuwa ni wachezaji wapya, na hivyo naye mwenyewe alikuwa ni mgeni. Ni kazi kubwa ameifanya mpaka kuiwezesha Simba kuingia fainali ya kombe la shirikisho. Matarajio ya wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki na wanachama ni makubwa msimu huu, kwa sababu wakati dirisha hili la usajili linaendelea, inawezekana kwa asilimia kubwa amehusika katika kuwaleta wachezaji wapya ambao mpaka sasa wanaendelea kuonyeshwa na kutambulishwa, akiwemo wakina Soa. Rekodi za Soa zinaonyesha ni nzuri kwa sababu akiwa na Singida Black Star amefanikiwa kufunga magoli mengi katika msimu huu, na hivyo bila shaka kama ni chaguo la mwalimu anakwenda kuonyesha kitu kizuri ndani ya Simba bila shaka. Lakini kumbuka Jean Charles Ahoua ambaye anaongoza kwa magoli, yeye sio pase kwamba ni mshambuliaji, na hivyo yeye ni mpishi mtengenezaji, lakini ameweza kufunga magoli mengi. Maana yake ujio wa Soa unakwenda kuonyesha na kuimarisha jambo fulani hivi ndani ya kikosi cha Simba ambacho kwa namna moja ama nyingine wakina Lionel Christian Ateba Mbida walishindwa kukionyesha Mbele ya Fadlu Davids, na hivyo basi miongoni mwa wachezaji wengi waliosajiliwa msimu huu ni pamoja na Soa ambaye anakwenda kuimarisha kule mbele kwa maana forward ya Simba Sports Club. Lakini kumbuka hiki ni kikosi ambacho hivi sasa kiko nchini Misri katika jiji la Ismailia kikifanya mazoezi yake magumu na mepesi katika kujihakikishia wanafanya vyema msimu huu unaotarajiwa kuanza hivi karibuni. Lakini sio tu msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika michuano mikubwa ya kimataifa. Kibu Dennis Prosper ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa sana kila msimu unapoanza pre-season. Kibu D huwa haanzi kwa maana kwenda direct na timu wanapoondoka naye yuko miongoni mwa kikosi. Mara nyingi yeye unasikia tu Kibu Dennis katakiwa, Kibu Dennis yuko huku, na mwisho wa siku anajiunga na pre-season wakati tayari kuna wachezaji wenzao washatangulia. Ndio sawa sana msimu huu kama ilivyokuwa msimu uliopita alikuwa Marekani, na msimu huu ni hivyo hivyo. Kibu Dennis Prosper inasemekana alikuwa kwenye mazoezi alikuwa katika majaribio na hivyo akakosa pre-season ya mwanzoni siku mbili za kwanza zile, lakini kwa sasa tunapozungumza na wewe mfuatiliaji wa Fumo 255 ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba na wana matarajio makubwa ya kuendelea kubaki hapo mpaka pale taarifa rasmi zitakapotoka, kwa maana kwamba je, kapata nafasi huko katika klabu ya Marekani ama la. Basi hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrendi katika mitandao ya kijamii, hasa habari zetu za michezo. Ukiona umepitwa na jambo lolote la michezo, wewe ingia tu Fumo 255, hapa utazikuta zile zote ambazo wewe ulizikosa huko, na pengine utazikuta kwa wanda mpana kabisa. Hii ni Fumo 255.